Hii ni makala ambayo nimeandaa kwa msaada wa mtandao, mahususi kabisa kwa ajili ya vijana ambao wanatarajia kufanya usaili wa kazi siku za usoni. Na haya ni maswali 15 ambayo huulizwa sana katika usaili wa kazi na namna unavyoweza kuyajibu. Aina ya maswali ambayo yanaweza kuulizwa na idara ya rasilimali watu na watu wanaohusika katika usaili wa kazi hayana mipaka. Haya ni baadhi ya maswali ambayo mara nyingi huulizwa na mawazo yako juu ya kuyajibu vizuri kwa kiasi ambacho itakufanya kukumbukwa kwa njia nzuri. Simama vizuri kwa majibu yako bora kwa mahojiano ya maswali haya mbalimbali. Tumia muda wako kuyasikiliza maswali haya na ufikirie kwa uangalifu jinsi utakavyoweza kuyajibu kila utakapoulizwa. Kabla ya usaili, kagua maelekezo ya kazi husika na tengeneza majibu yako kulingana na matakwa ya mwajiri pamoja na kazi husika. Maandalizi duni au kuto kujiandaa vizuri ni makosa makubwa ambayo yanaweza kujionyesha mbele ya mwajiri wako mtarajiwa. Sasa haya ndio maswali 15 maarufu sana yanayoulizwa katika usaili wa kazi. Swali la kwanza, niambie kuhusu wewe. Tell me about yourself. Hili ni swali maarufu sana katika usaili wa kazi. Kiuhalisia, hili hata sio swali, ni namna ya kukukaribisha ili ujielezee. Majibu yako kwa swali hili ni nafasi ya wewe kujieleza kwa mwajiri wako mtarajiwa, chochote ambacho unahisi ni muhimu kwako pia kwenye maamuzi yao ya kukuajiri. Cha muhimu zaidi hapa ni muda wako wa kujitofautisha na wengine kwa lugha nyepesi. Katika hali nyingi maswali haya ya kawaida yana fursa sawa. Swali la pili, unajiona utakuwa wapi baada ya miaka 5? Sio kila waajiri watahitaji kusikia kwamba utataka kupanda ngazi za kampuni kwa haraka na kuwa msimamizi. Ikiwa kazi unaofanyia usaili ni ya kuwa msimamizi, labda hawajali kuhusu ujuzi wako wa usimamizi. Unaweza kuonesha ni jinsi gani umekuwa mshauri kwa wengine na umeweza kuongoza miradi kwa usimamizi mdogo au bila usimamizi kabisa. Hiyo itaonesha kuwa una ustadi wa kuwa kiongozi. Zingatia kuhusu haya. Katika miaka 5 unapaswa kuwa umeleta faida kubwa katika msingi wa chini wa kampuni. Fikiria juu ya jinsi gani unaweza kufikia hili katika jukumu unalolipigania. Katika kazi ya kiteknolojia, kuendeleza ujuzi wako pia ni muhimu. Unapaswa kuwa na uwezo wa kushiriki maeneo ambayo unataka kuimarisha kwa muda mfupi. Tahadhari hapa, yasiwe maeneo ya utaalamu ambayo kampuni inahitaji kwa muda huo. Swali la tatu, kwa nini tukuajiri wewe? Hili ni swali jingine tofauti. Unatakiwa kuwaambia kwamba unakidhi matakwa wanayohitaji na pia ujuzi mmoja au zaidi ambao utakuwa ni mpya kwao, na wanaweza hata wasiwe na uelewa kama una ujuzi wa ziada. Zaidi, wanahitaji kujua kwamba wewe ni mmoja wa washiriki ambaye si tu anaweza kukidhi mahitaji ya sasa, ila pia unaweza kuwa mtu wa muhimu na kwenda nao kwa malengo ya baadaye pia. Je, wanahitaji ujuzi wa ziada kadri wanavyokuwa kama kampuni? Au labda una ujuzi ambao umegundua kwamba unahitajika kwenye maelekezo ya kazi nyingine ambao wanautafuta. Swali la nne, kwa nini unataka kufanya kazi hapa? Hiki ni kiashiria kikuu cha jinsi unavyovutiwa hasa kwa mwajiri na kazi. Jibu la swali hili lina mambo mawili: ulicho nacho, yani content, na namna unavyowasilisha, yani delivery. Ulicho nacho, waajiri wanataka kujua kama unafikiri unaweza kuwa ni mtu sahihi katika kampuni kwa haraka zaidi. Hii inamaanisha si ulichonacho tu katika maelezo ya kazi, lakini pia ni usahihi wako katika tamaduni za kampuni. Unahitaji kufanya kazi ya ziada na kuchunguza ili ujibu swali hili. Unahitaji kuelewa sababu ambazo wengine hufurahia kufanya kazi katika kampuni hiyo. Je, ni nafasi nzuri ya kuendeleza ujuzi wako, kuwa na changamoto kubwa za kuongeza kwenye wasifu wako, au itakuwezesha kukua kama mtaalamu? Namna ya kuwasilisha, yani delivery. Uwasilishaji wako lazima uwe wa kweli. Ikiwa meneja wa kuajiri anahisi kwamba unawaambia wanaotaka kusikia, lakini humaanishi, basi usaili ndani ya mitazamo yao huwa umekwisha. Wanataka kujua hii si tu kazi na kulipwa. Wanataka kusikia ni nini unataka kufanya na pale ni mahali bora pa kufanya hivyo. Swali la tano, unajua nini kuhusu sisi? Hili ni swali la mtego na ni kama mtihani kwako. Ikiwa unajua au unauelewa mdogo sana kuhusu kampuni, ni dalili ya kwamba hujajiandaa vizuri na huchukulii maanani kufanya kazi pale.
Waombaji wa kazi ambao wanafurahia sana kuhusu matarajio ya kufanya kazi mahali pale, wamefanya uchunguzi wao na kusoma zaidi kuhusiana na kampuni hiyo kwa ujumla na kuelewa nini inafanya. Ikiwa unataka kusimama imara, pata maelezo zaidi au jifunze zaidi kuliko kuzingatia yale yaliyoorodheshwa kwenye tovuti yao. Yaani fikiria umeenda kufanya interview, halafu ukaambiwa hii kampuni inahusika na nini ama ina products gani, halafu ukashindwa kuzifafanua hizo products. Maana yake ni kwamba hauijui vyema hiyo kampuni, na hiyo itakuwa inakuondolea maksi zako. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba lazima ufanye utafiti wako vizuri, labda tafiti zaidi na kupata baadhi ya makala mbalimbali kuhusu kampuni ambao si wengi watajua, na hii ndio njia ya kujitofautisha na wengine. Inaweza hata kuja kwenye mazungumzo kwa urahisi na ukawa na uwezo wa kujitetea, na unaweza kuwaonesha nakala ya utafiti wako. Swali la sita, watu wanakuelezeaje? Leo hii Sky wanamuelezeaje huko nje? Hii ni fursa nyingine ya kujitambulisha na kujitofautisha mwenyewe. Kila mtu anadai kuwa ana bidii ya kufanya kazi, mawasiliano mazuri na pia ni kiungo mzuri kwenye timu ya wafanyakazi. Lakini wangapi ni watatuzi wa shida mbalimbali? Wana uwezo wa kubadilisha mwenendo wa kazi, viongozi katika sekta hiyo. Uwe na ubunifu na uwe na hadithi ama mifano ya kukutetea. Anayekuhoji atataka kujua kwa nini mtu anadhani wewe ni moja ya mambo haya. Unataka kuwasilisha sifa ambazo zinakufanya uonekane kama mtu mwenye uelewa mkubwa unapofanya kazi. Hata majibu ya kawaida yanaweza kuchukuliwa hatua zaidi kuwa ya thamani zaidi. Ndio wanataka wafanyakazi wenye bidii, lakini kuna uwezekano mkubwa kuwa kitu hicho ni cha kawaida katika ofisi yao. Labda unafanya kazi kwa bidii, lakini pia kusaidia wengine kufanya kazi saa chache kwa kuwasaidia kufanya kazi yao kwa ubora au kufanya kazi zao kuwa rahisi. Wawasilianaji wazuri wapo kila mahali, lakini hii haina maana tu kuzungumza vizuri, inajumuisha kusikiliza. Je, unasikia mambo ambayo wengine hawawezi kuyasikia? Je, unaelewa mambo haraka? Je, unaweza kufahamu kile watu wanajaribu kukuambia kupitia dalili nyingine, lugha ya mwili kwa mfano? Kuwa mtu wa kushirikiana katika timu yako inatarajiwa pia, team player. Lakini hii ina maana gani? Kupatana pamoja na kila mtu? Hicho si kitu kigumu kufanya kama wewe ni mtu mzuri. Kuwa na uzito katika ofisi tena kinatarajiwa. Umefanya nini zaidi ya maelezo? Umefanya nini zaidi ya maelekezo ya kazi yako ambao umefanya timu yako kutoka kwenye maafa au imewasaidia kufanya kazi katika wakati usiowezekana? Je, umeshinda tuzo kwa hili na vitu vingine? Swali la saba. Je, nini nguvu yako kubwa na udhaifu wako mkubwa ni upi? Strength and weakness. Nguvu yako kuu ni kitu wanachokihitaji. Usichague kitu ambacho hakina maana kwa kazi au mwajiri wako. Kama ujuzi wako ni kucheza bao kwa mfano, unadhani utawasaidia nini? Kuna vingi unavyoweza, lakini chagua kile unachokihitaji zaidi na ambacho kitawasaidia. Je, ni ujuzi wako katika kazi fulani? Je, ni uwezo wako wa kugeuza timu yenye ufanisi wa chini na kuifanya iwe yenye ufanisi wa hali ya juu zaidi, kuwapa motisha? Waambie kitu ambacho kitasababisha wafikiri wanahitaji kukuajiri muda huo huo. Na udhaifu wako je, ni upi? Kila mtu anajua huu ni mtego, na kila mtu anajua muombaji wa kazi atasema kitu fulani. Mfano maarufu tu ni kwamba I'm a perfectionist, yani mimi lazima nihakikishe kila kitu kimekaa sawa. Unapotoa jibu halisi unakuwa mkweli, unakubali una fursa za kukua na wewe sio kamili, hakuna mtu mkamilifu, lakini unaweza kujumuisha kuwa tayari una mpango wa kushinda huo udhaifu wako kupitia mafunzo au mazoezi. Watu wengine huingiza ucheshi mdogo katika jibu lao, kama vile napenda ningekuwa bora kwenye tennis. Unaweza pia ukaingiza utani ikiwa unahisi kama anayekuhoji ana hisia hizo za ucheshi, lakini hakikisha unakuwa makini kuja na jibu serious kidogo. Kuonesha wewe ni mtu wa kawaida ni jambo jema. Swali la 8, unatarajia kuanza lini? Kuwa makini kuhusu swali hili kwa sababu kadhaa. Haimaanishi kwamba umeshapata kazi. Wanaweza kuwa wakikuangalia tu ili kuongeza majibu yako kwenye maelezo yao. Lazima uangalie kwa makini na kuzingatia mpaka unapokuwa kwenye usafiri ukiondoka kwenye usaili kwamba umemaliza interview. Ikiwa umeajiriwa tayari, unapaswa kuwa mwaminifu kuhusu tarehe ya kuanza na kuonesha utaalamu wa hali ya juu. Unapaswa kuwaambia utahitaji kujadili kitu hicho na kampuni yako ya sasa ili kuona kama wanahitaji taarifa ya wiki 2 au muda mwingine. Ikiwa una jukumu muhimu katika kazi yako kwa muda huo, mwajiri wako mpya anaweza kutarajia kipindi cha mpito. Ikiwa unaweza kuanza mara moja, Hakika unaweza kusema unastahili kuanza hata kesho. Kusudi ya haraka na msisimko juu ya kuanza kazi katika kampuni mpya ni jambo jema daima. Swali la 9. Ulijuaje kuhusu kazi hii? Unaweza kupata nafasi kupitia utafiti juu ya kazi nzuri ambapo unaweza kufanya mabadiliko zaidi na matumaini ya kukua kitaalamu. Pia inawezekana umetafuta makampuni ambayo unajisikia kufikia viwango vyako kwa utamaduni fulani wa kampuni, uwekezaji katika wafanyakazi, mfano wa biashara, mafanikio au labda kutoka kwa jamii na mambo mengine yoyote unayoona ni ya muhimu kwako, kwamba nimeifahamu hii kampuni kutokana na sifa ambazo nimezisikia kutokana kwa marafiki zangu. Nyinyi ni kampuni mnaosifika kwa wajali wafanyakazi, kwa kuwa na motisha zaidi katika kazi zenu, kuwapeleka watu mafunzo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwa namna ambavyo nafikiria kukua, hii ni sehemu sahihi kwangu. Hakikisha unaweza kwenda kwa undani kidogo juu ya kile ulichokipata katika utafiti wako. Kazi inaweza kukufuata, sio? Katika hali hiyo unaweza kusema uliwasiliana na afisa rasilimali watu au mwajiri ambaye alihisi kuwa unafaa vizuri katika nafasi hiyo, lakini usiishie hapo. Unapaswa bado kutaja uliofanya kazi yako ya utafiti na kuthibitisha kwamba hii ni sawa kwako kama mchangiaji mwenye uwezo katika kampuni na kama ni mtu sahihi kwa kile unachokiangalia kwa mwajiri. Swali la 10. Kwa nini unaitaka kazi hii? Kuna haja ya kuwa na jibu la ndani zaidi juu ya hili. Dhamira yako inapaswa kukupa jibu. Ingawa ikiwa sababu ni kuhusu pesa, mahali, ratiba ya kazi, faida na mambo mengine ambayo hayajahusishwa na jukumu halisi, unaweza kufikiri kidogo zaidi kuhusu jibu lako. Hakuna sababu yoyote muhimu kwa meneja mwajiri. Wanataka kusikia kwamba kazi hii ndio hasa ambayo umekuwa ukifikiria kama hatua inayofuata katika kazi yako. Bila shaka swali lifuatalo atakuuliza ni namna gani. Kuwa tayari kujibu kwamba kwa sababu yako ya jinsi kazi hii inakidhi mahitaji yako ya kitaaluma na jinsi gani unaweza kuchangia katika uwezo wako mkubwa wakati wa jukumu hili. Watu wanataka kujisikia kama kazi yao inamaanisha kitu. Hakuna chochote kibaya kwa kueleza hisia hiyo kwa njia nzuri yenye tija. Swali la 11. Kwa nini unataka kuacha kazi yako ya sasa? Imetokea kwamba umeenda kufanya usaili ule, lakini bado upo kazini na unataka kuacha hiyo kazi kwenda katika hiyo kazi. Hili linaweza kuwa swali la kukuharibia kazi unayoitaka, yani deal breaker, kwamba nataka kuondoka katika kampuni hii inayofanya kazi kwa sababu bosi ni mkuda sana. Na kama utasema unachopata sasa hakikidhi hadhi au taaluma yako, nayo inaweza kuwa mbaya. Ingawa hizi zinaweza kuwa ni sababu halali kabisa za kuondoka, lazima kuna sababu nyingine kama hizi zifuatazo. Kampuni yako ya sasa au idara inaweza kuwa si imara. Kwa matumaini kampuni ya hao wanaokuhoji au wanaokufanyia usaili sasa ni imara zaidi na uta gain. Mwajiri wako wa sasa anaweza kuwa hana uwezo wa kukuza ujuzi wako, lakini mwajiri huyu anayekuhoji anapaswa kufanya hivyo. Bila shaka, ikiwa una swala ambalo ni muhimu sana kwako ambalo linaweza kufanya msifanye kazi, mfano tamaduni za kampuni hiyo, unaweza kutaja. Kwa mfano, labda wewe unataka tu kufanya kazi kwa kampuni ambayo hununua kutoka kwa wachuuzi katika nchi yako ya nyumbani, yani local products. Mwajiri atakujulisha iwapo kampuni yao inafanya hivyo, na kama hawafanyi hivyo, basi nadhani hapo ndio inakuwa mwisho wa usaili, kwa sababu zile tamaduni zenu haziwezi kwenda sawa. Swali la 12. Kwa nini umeacha kazi yako ya mwisho? Hili ni swali gumu, sio jepesi. Kwa kawaida unapaswa kutoacha kazi mpaka uwe umekubali kazi nyingine. Hata hivyo, maisha hayaruhusu hiyo kutokea. Je, umeacha kwa sababu huwezi kutumia muda wa kutosha kutafuta kazi yako ijayo? Labda kampuni uliofanya kazi ilikuwa karibu kufunga na hakutaka kupoteza thamani ya muda wako kusubiri siku ya mwisho wa kazi. Labda kampuni uliofanya kazi ilikuwa karibu kufunga na hakutaka kupoteza thamani ya muda wako kusubiri siku ya mwisho wa kazi. Hakika kuna sababu za kawaida zinazoeleweka kama lazima, au ni vigumu kuhamia eneo jipya kwa sababu mbalimbali, sababu ya familia au afya, hali za kazi zisizoweza kuvumilika na mifano mingine. Ujanja wa kujibu swali hili ni kuliweka fupi bila maelezo mengi. Huna haja ya kupanua jibu lako ili ujumuishe maelezo mengi kwa wakati mmoja. Swali la 13. Kwa nini ulifukuzwa kazi? Hili ni eneo lingine la hatari, danger zone. Huu sio wakati wa kujikinga na hadithi ndefu kuhusu wewe kuwa mhusika. Ikiwa umefanya kosa, utahitaji kujaribu kupunguza makali ya kilichotokea. Majibizano na bosi yanaweza kuelezewa kama ni utofauti katika mtazamo. Kushindwa kufuata amri sababu ya maadili yako unaweza kuelezewa kama kuamua kuepusha shari.
Kuwa makini tu na usianze kulaumu watu. Umejifunza kutokana na aliyotokea na umepata busara ya kutoruhusu vitokee tena. Kupunguzwa kazi si kufukuzwa, yani redundancy. Kama ulikuwa sehemu ya waliopunguza kazi, hii ni tofauti na kufukuzwa. Huenda ulikuwa uamuzi wa kifedha toka kwa uongozi. Wewe ulikuwa sehemu ya kikundi kilicholengwa kama sehemu ya kupunguzwa kwa bajeti. Kufutwa kazi sio maamuzi binafsi, ni biashara tu. Waajiri wanajua hili na labda wamehusika katika moja kwa wakati katika kazi zao. Elezea pengo lako katika ajira. Hapo unapaswa kuhakikisha unaunda picha inayoonyesha ulikuwa mzalishaji, kujiboresha mwenyewe, kusaidia familia au kitu kizuri. Waajiri hawataki kusikia kwamba uliona kuwa ni wakati wa kupumzika kwa muda mrefu toka kwenye mbio za panya au wakati wako wa kuchaji ile betri yako. Jambo la kwanza ambalo litakuja akilini mwao, wakati wako mwingine wa kupumzika unakuja lini? Pengine katikati ya mradi mkubwa tunaofanyia kazi. Swali la 15. Je, una swali? Ushauri wangu rahisi ndiyo ya kupasa kuwa na maswali. Hii ndio nafasi yako ya kuwahoji wanaokuhoji. Hii ndio nafasi yako ya kuwahoji wale wanaokuhoji ili kujifunza kuhusu kampuni hiyo, jukumu, utamaduni wa kampuni, mtindo wa uongozi wa meneja na vitu vingine muhimu. Waombaji ambao wanatamani sana nafasi hiyo wanauliza maswali haya. Wale ambao hawaulizi maswali kutoa hisia wanacheza tu au hawajali sana kuhusu kupata kazi. Unapopewa uwanja wa kuuliza maswali, unapaswa kutambua usaili haujaishia hapo. Waombaji wazuri wanajua huu ni wakati mwingine wa kung'ara. Ni muhimu kwamba uulize maswali ambayo hufanya mambo matatu. Onyesha ulifanya utafiti kuhusu kampuni, eleza kitu kingine kinachohusiana lakini kinachovutia kuhusu wewe, na vile vile funga kwa kuuliza kama wana wasiwasi wowote. Huwezi kupata fursa ya kushughulikia mapungufu katika mahojiano yajayo, yani follow up interviews. Maana kuna kazi ambazo utafanyiwa zaidi ya interview moja. Ni muhimu kuelewa kile kilichopotea kwenye majadiliano wakati bado katika mahojiano. Baada ya kupata nafasi ya kuuliza maswali yako, utahitaji kuthibitisha kuwa wewe ni muombaji bora wa kazi. Kwa kufanya hivyo, unapaswa kuchunguza katika akili za wanaokuhoji na kuona kama kuna matatizo yoyote wanayo kuhusu wewe. Unaweza kumaliza kwa kusema, baada ya mazungumzo kuhusu kazi hii, nahisi kama ni mtu sahihi kabisa. Natamani kujua kama kuna kitu nilichosema au sikusema kwamba kimewafanya muamini vinginevyo. Jibu utakalolipata katika swali hili linaweza kufungua mlango wa kutaja kitu ambacho haukupata muda wa kukizungumza wakati wa mahojiano au kufafanua wazo lolote lisilowezekana juu ya kitu kilichofunikwa. Bila shaka makala hii itakuwa na msaada kwako unayetafuta kazi. Kila laheri.